Mwenyekiti, hawa walimu ni maelekezo ya wafadhili GPE, TSP kama utaona pale, na sisi katika vikao kule tuliwashauri hivyo, wakasema wao wana standard na miradi yao, ndio waliokuletea fedha ya ujenzi wa nyumba ya walimu Matawala inayojengwa saizi inamalizikia. Sasa wafadhili hawataki umlipe hata shilingi 290,000. Ni nchi nzima hao walimu wataletwa, watalipwa shilingi, tutawaajiri, watalipwa shilingi 300,000 bila kupungua hata shilingi 3,000. Kwa ni maelekezo ya yule anayetoa fedha, na sio fedha za serikali kuu, ni fedha za mfadhili. Kwa ameelekeza hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kupitia mfuko wa elimu tumeajiri walimu wa kujitolea, walimu 38 ambao nadhani wako kwenye mashule yenu wameshaanza na kazi. Na hizi fedha ni hizi fedha ambazo za shilingi 20 tunazowakata wananchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajaribu kusukuma hili, lakini pia mimi nimekuwa pia mgumu sana kupitisha uhamisho wa walimu hata kama ukitokea wapi, kwa sababu uhamisho wa walimu nilionao ni mwingi sana. Ukisema nipitishe hamisho zote, kuna baadhi ya shule zinabaki na wawili, kuna shule zina walimu wanne, watano. Nikipitisha unakuta nabaki mmoja au wawili. Kwa hiyo tuna limit hivyo, unapigwa mikwala, lakini hivyo hivyo tunaenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hali itaturuhusu tena kama halmashauri mbeleni, tutaongeza tena walimu wa kujitolea, tuendelee kuwapa hata kidogo kidogo kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ni lile jengo. Ni kweli nani engineer nilimtuma pale akaenda kufanya nani, lakini sasa mahitaji ni mengi. Lakini pia TAMISEMI walituomba orodha ya majengo ambayo hayajamaliziwa, ambayo yamefika kwenye kuwezekwa hayajamaliziwa, ambao tayari tumeongea na Mheshimiwa Mbunge anasema kwamba TAMISEMI muda wote wanaweza wakayatolea fedha. Kwa hiyo tumesimama tukisubiri hilo. Kama litachelewa, naomba sana Wizara ya Fedha waturuhusu kukopa moja kwa moja, tunaenda kuyamalizia, tunaweka na samani kabisa. Naomba kuwasilisha.
Asante, bila shaka tumemaliza eh?
Ndio.
Haya. Mheshimiwa kazi. Asante, tunakushukuru. Tuendelee na ajenda inayofuata.